Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba bimdada Tanasha Donna tangia amepata mtoto mbona aposti picha kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia hata kwenye interview mbalimbali hajaonekana. Lakini watu walikuwa wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, kwamba ndo analea mtoto ama vipi. Lakini kulikuwa na video mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa studio na nini, lakini hakuwahi kuposti mwenyewe. So kulikuwa na story nyingi, lakini bimdada huyo aliweza kuposti kwa mara ya kwanza kabisa ile siku ya tarehe 2 ambaye aliweza kuzaliwa mwanae, akaweza kuposti picha moja tu ambayo Diamond Platnumz inamuonyesha amembeba yule mtoto ambaye ameweza kujifungua bimdada Tanasha Donna. Lakini baada ya hapo hakuwahi kuposti tena picha yoyote, lakini akawa tu anaweka maneno mbalimbali kwenye Insta story, lakini hakuwahi kuposti kabisa. Watu wakajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea, au ndo basi tena bimdada Tanasha Donna ameachwa ama inakuwaje? Kwa sababu kulikuwa na stories za chini chini zikisema kwamba bimdada huyo sasa hivi kwa hakuna maelewano mazuri na Diamond Platnumz baada ya kuzaa mtoto huyo, inaweza kuwa kwamba ndio hivyo tena kaachwa na nini. Lakini kwa siku ya leo bimdada huyo ameweza kuposti picha ya kwanza kabisa ndani ya miezi mingapi imepita tangia amejifungua. Leo ameweza kuposti picha hiyo ambayo unaiona hapo na kuonyesha ule urembo wake ambao kila siku huwa tunamuona nao, na watu walijiuliza kwamba labda kwamba amejifungua anaogopa kumuona amezeeka na nini, ama amepunguza ile ule uzuri wake umepungua na nini kwa sababu amezaa. Lakini watu walikuwa wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Sasa bimdada huyo kwa siku ya leo ameweza kuposti picha hiyo na design kama watu wakashuka kwenye comment na aka comment vitu mbalimbali ambavyo wao wameona ni vya msingi kumwambia bimdada huyo. Wengi wamemwambia kwamba umependeza, lakini watu wengi wamefurahia jina lile ambalo amepewa mtoto wa Tanasha Donna, yani jina la Naseeb Junior. Wamempa jina hilo kwa sababu wameona kabisa kwamba amefanana siku ya kuzaliwa na baba yake, wakaona sio kesi wakimpa mtoto huyo jina hilo la Naseeb, wakafanana na baba yake kwa sababu siku ya kuzaliwa anafanana na baba yake, lakini pia wakaona kabisa kwamba sio mbaya wakifanana na jina pia. So bimdada huyo kwa siku ya kwanza ameposti picha hiyo na watu wametoa comment nyingi, lakini pia ameonekana ni mdada ambaye sasa hivi amerudi kwenye ubora wake ule ule. Lakini watu wamejaribu kumuuliza kwamba siku zote ulikuwa wapi, au ndo ulikuwa unalea mtoto, kwa sababu watu walikuwa wanasubiri waone picha yako, lakini hukuwahi kuposti kabisa. So ameweza kucomment, ameweza kujibu comment mbalimbali na akasema kwamba mambo mengi, na ukiangalia kwamba mimi nimepata mtoto na nilikuwa najaribu kumlea mtoto na ukiangalia kwamba mtoto alikuwa ni mchanga kabisa, sasa hizi anakaribia mwezi. So sasa hivi ameamua kutoka nje na kujionyesha waziwazi bimdada huyo, na watu wanajiuliza da, kumbe, na wamejaribu kusema kwamba da, kumbe uzuri wako bado upo vile vile, sisi tulidhani kwamba labda umezaa na nini utakuwa sio kama zamani na nini. So bimdada akaamua kujibu comment mbalimbali ambazo zilikuwa zina watu walijaribu kumuuliza maswali hayo ambayo yeye akaamua sio kesi akajibu, sababu Tanasha Donna unajua tena sio mtu wa kulingalinga na nini, akaamua sio kesi akajibu comment ambazo yeye aliona zinafaa kujibiwa. Lakini watu wamejaribu kuuliza mengi ambayo yamezua gumzo tena. Watu wanasema kwamba umekonda, wengine wanasema kwamba umenenepa. Kwa upande wako tunaachia comment kwenye comment section, uniambie kwamba Tanasha Donna je, amependeza? Cha kwanza. Pili ni kwamba amenenepa au amekonda, sababu kila mtu anaongea kwake. Lakini pia wewe niachie comment kwenye comment section uniambie kwamba Tanasha Donna amenenepa ama amekonda, kwa sababu ametoka kujifungua mwezi uliopita tu hapo, kwa hiyo ana siku nyingi. Je, amenenepa ama amekonda? Pia nikukumbushe kugusa button.